Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA, na hii ni ripoti kutokea Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam hapa Tanzania, ambapo leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzindua mpango rasmi wa chanjo sambamba na yeye mwenyewe kupata chanjo hiyo ya ugonjwa wa COVID-19 ama UVIKO-19. Tumeweza kuzungumza na viongozi mbalimbali wa kiusalama
Sisi jeshi la polisi tunaamini askari wa usalama barabarani wa kwanza ni abiria. Narudia, kuhusiana na swala la msongamano kama sehemu ya kujiepusha na maambukizi ya maradhi haya ya korona, askari wa usalama barabarani tunayemwamini wa kwanza ni abiria. Kwa hiyo abiria wenyewe waanze kuwa askari wa kujiepusha na kuambukizwa na maradhi haya ya COVID-19. Hawa askari wengine wenye uniform na kofia wapo, watasaidia kuelekeza pale inapoonekana kwamba kuna tatizo, lakini mimi naelekeza kila abiria awe ni askari wa usalama barabarani na asikubali kurundikwa au kuwekwa kwenye nafasi ya kuweza kuwa kwenye fursa ya kuambukizwa na haya maradhi. Huo ndio wito wangu kwa wakazi wa Dar es Salaam kama kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
na wale ambao wanakuwa wanajifanya viburi ama wabishi wanapokuwa katika swala zima la kiusafiri, mwingine anakuwa kama haelewi, pengine tunatoa wito gani ama kuna hatua gani zinaweza kuchukuliwa?
Huwezi kufanya kiburi kwenye swala la kifo. Narudia, huwezi kufanya kiburi kwenye swala la kifo. Na ndio maana nimesema kila abiria awe ni askari wa usalama barabarani. Mwenye kiburi aelimishwe na abiria mwenzake.
Pengine kwa sasa unajisikiaje?
Mimi niko kawaida, najisikia vizuri kabisa, sijaona tofauti yoyote.
Lakini kuna wale wanaopotosha pengine chanjo nini nini, kwako na wito gani kwa jeshi la polisi na kwako pia?
Hili jambo ni swala la hiari na ni lazima upate ushauri sahihi ndipo uweze kufanya maamuzi. Yeah.
Nashukuru nimepata chanjo. Ni hiari yangu, sikulazimishwa na najisikia vizuri, hakuna tatizo. Kwa hiyo nashukuru sana. Yote hii ni katika kupambana na gonjwa hili la COVID-19.
Labda baada ya kuchoma kupata hii chanjo, kwa hali ilivyo, unasikia tofauti na ulivyokuwa toka mwanzo?
Hapana, sina tofauti yoyote ninayoisikia baada ya kuchanjwa. Niko vile vile, najisikia vizuri, sina hitilafu yoyote.
Labda vipi kuhusiana na watu ambao unawaongoza kwenye nafasi yako au kuitikia wito?
Naomba nitoe wito kwa maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, nao wajitokeze kwa wingi kupata hii chanjo. Chanjo hii ni muhimu.